Maana ya shahada ya la ilaha illa Allah, na hapa kuna umuhimu sana juu ya kila Muislamu kufahamu maana ya la ilaha illa Allah, kwani wapo wengi wanaotamka la ilaha illa Allah, alaykum salam, lakini ukitizama uhalisia wa mambo ni kuwa lau kama mtu ataulizwa maana ya la ilaha illa Allah, huenda akafedheheka asifahamu maana ya la ilaha illa Allah. Na ni jambo la wajib juu ya Muislamu kufahamu la ilaha illa Allah, kwa sababu ndio funguo iliyomuingiza yeye katika Uislamu na ndiyo kalima itakayomuingiza biidhnillahi ta'ala katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna uwajibu wa mtu kufahamu kalima iliyo na uzito wa namna hii tuliyoitaja kabla ya hapo. Wa maana shahadati an la ilaha illa Allah, na maana ya hii shahada ya la ilaha illa Allah, نفي استحقاق العبادة عن كل ما سوى الله وإثباتها لله عز وجل وحده لا شريك له في عبادته، كما أنه لا شريك له في ملكه. Maana ya hii shahada ni kukanusha kustahiki ibada kwa yoyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika ibada, kama vile hana mshirika na yeye katika ufalme. Umthibitishie yeye peke yake kuwa yeye ndiye anastahili kupelekewa ibada pasi na yoyote mwingine. Hii ndiyo maana ya shahada ya la ilaha illa Allah. Wa la ilaha illa Allah laha ruknani, na la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, an-nafyu wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Fala ilaha tanfi al-ibadata an kulli ma siwa Allah azza wa jalla. Tukisema la ilaha tumekanusha ibada kupelekewa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa Allah tuthbitu jami'a al-ibadati lillahi wahdahu. Tukisema illa Allah twathibitisha kuwa ibada zote apelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. والنفي والإثبات هو التوحيد الذي جاءت به الرسل وأنزلت به الكتب. Na kule kukanusha na kuthibitisha hizi nguzo mbili ndio tauhidi ambayo mitume walikuja nayo, bali ndiyo sababu ya kushukishwa na kuteremshwa vitabu na Allah subhanahu wa ta'ala.